Usipoamini maneno ya imani, utaamini majibu ya maneno ya imani. Wasipoamini kenye Mungu aliongea juu yako, wataamini kenye Mungu atatenda juu yako. Sometime Mungu anapoongea na wewe, unajiuliza na hii itatoka wapi? Wengine walitangaza mwisho yako, wengine wakaomba mwisho wako, wengine wakalota mwisho wako. Kumbe Mungu anaanza na wewe sasa. Mungu anaanza. Eliya alisimama, Elisha akasema, kesho muda kama huu, nami nasimama kesho asubuhi muda kama huu, kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako. Sijajua kama mtu mmoja yuko hapa angepokea kile kitu. Haiko kesho wala haiko kesho kutwa, haiko mwaka kesho. Kesho muda kama huu, pesa iliyopotea itarudia, wachumba waliokwenda watarudia, ile haki unayoitetea Mungu atakupa nayo, afya yako ya mwili itarudia sawa sawa. Weka mkono, sema inawezekana. Yaani kuna vitu hatutabiri kwa akili, tunatabiri kwa imani. Kwani imani ni uhakika ya mambo unayoyatarajia, bayana ya yale yasiyoonekana. Hujaona ndoa, uiamini itatokea. Hujaona upako, amini itatokea. Sometime hatuhitaji kusikia vitu watu waliongea, tunahitaji kusikia yale maneno Mungu aliongea katika siri, ili watu waongee hadharani. Kuna vitu Mungu ameongea sirini na wewe. Wako wapi manabii kama Elisha? Hawakutabiri tu juu ya madhabahu kwamba madhabahu upako itatokea, lakini pia wakatabiri juu ya nchi. Hatuhitaji tu kujazwa roho kila leo, lakini pia kuponya nchi yetu. Kama madhabahu ikipona, nchi nayo itapona. Yaani Eliya akiingia mtaifa, crise économique inapunguka. Na tabiri tarehe ya leo, katika magumu ya Kongo, kwa kinywa changu kama nabii, Mungu aikaushe katika jina la Yesu. Tutoshe wapi vizazi?